Jambo la kwanza, shetani anaondoa nafasi ya neno la Mungu ndani yako. Akiliondoa neno la Mungu, nafasi ya kulihifadhi neno la Mungu ndani yako, si yako imekumaliza. Na aliondoa ndani yenu, njoo mkumbuki chenye tulihubiri Jumapili. Matendo ya Mitume Karo 13 verse 46, usome laini umalize hiyo 46. Matendo ya Mitume 13 verse 46.
Nitasoma kwa neema ya Bwana.
Matendo ya Mitume 13 verse 46.
Paulo Barnaba wakaenena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa.
Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza? Matendo ya Mitume 13 verse 46 inasema hivi: Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa munalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, angalieni, twawageukia mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Paulo na Barnaba wakaambia nini? Wakanena wakasema nini? Ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe. Lazima neno la Mungu lifanye nini? Linenwe. Lakini hili neno nyinyi hamkulinena kwa sababu nafasi ya kuliweka halafu mulinene iliondolewa na shetani. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Na ndio maana utasoma neno hilo, neno tunalisoma leo. Kuna wengine Jumapili hata hawatakumbuka tumesoma neno kitabu gani, kwa sababu hiyo nafasi imeondolewa na shetani, na wewe umekubali iondolewe. Nani amekubali iondolewe? Shetani ananga fosi. Bwana Yesu hawezi akakufosi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Hata wale hawaishi vizuri, hata wale hawakai vizuri, shetani aliondoa nafasi yao ya kukaa vizuri, akaweka nafasi ya vita, kazi yao ni kupigana. Shetani akaondoa nafasi ya mema, nafasi ya wema, nafasi ya kutenda mema. Shetani akaiondoa ndani ya moyo wako, akaweka nafasi ingine ambapo ni ya kutenda mabaya. Kwa hivyo sasa kazi yako wewe ni kutenda mabaya tu peke yake. Kazi yako ni kuongea tu vibaya. Kazi yako ni tabia mbaya, kwa sababu nafasi ya mambo mazuri, nafasi ya kazi nzuri, shetani aliondoa ndani yako. Na ndio maana neno la Mungu, hata tukisoma maandiko leo, si wote watakuwa wanakumbuka Jumapili hiyo ingine, kwa sababu nafasi ya kulihifadhi neno la Mungu iliondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Tuseme for example, hii kiti imewekwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hii kiti imewekwa hapa. Ikiwa hapo, hiyo nafasi imeisha, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiti ingine haiwezi wekwa hapa. Labda hii ikiondolewa, ingine inaweza ikawekwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo shetani anafanyanga, Anaondoa nafasi ya mambo mazuri. Sikiza. Shetani, nisikizeni vizuri, watu wasikizi. Nataka kila mtu aniangalie. Shetani alipotoka, aliporushwa kutoka mbinguni, akaangushwa duniani, wakati ule alifika, maandiko nasema kwamba alifanya mkutano na watu wake, akawaambia, wacheni niwaambie, wachaneni na wao waende makanisani, wachaneni na wao wawekelewe hata mikono, wacheni na wao watubu, wachaneni na wao mpaka watubu dhambi, lakini sisi tuhakikishe kwamba hawajaingia mbinguni. Shetani atahakikisha namna gani haujaingia mbinguni? Shetani atatumia njia gani na mbinu gani ahakikishe kwamba haujaingia mbinguni? Si ni kukuibia? Si ni kukuibia zile vitu zitakufanya uingie mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Si ni kukuibia? Shetani amekuibia nafasi ya kulihifadhi neno la Mungu. Kwa roho yako hauwezi weka neno, na uko katika nyumba ya Mungu. Kwa roho yako haiwezi hifadhi neno. Lile neno limesomwa kwa roho yako na kwa mawazo yako na akili yako, haiwezi ikakusaidia, hata huwezi ukaisikiza, hata huwezi ukaikumbuka ikusaidie, kwa sababu shetani aliondoa hiyo nafasi ya kuhifadhi roho wa Mungu, neno la Mungu. Shetani aliondoa nafasi ya kuhifadhi hilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Na ndio maana hauwezi kumbuka. Kuna vitu zingine unakumbuka, kuna vitu hata ulifanya last year na unakumbuka, kwa sababu hiyo nafasi iliwekwa hizo vitu. Shetani aliondoa neno. Aliondoa nafasi ya kuhifadhi neno la Mungu. Nitolea watoto nje. Weka nje. Chukua huyu akiwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie atoke Karo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akiondoa hiyo nafasi, hauwezi weka tena. Labda wewe mwenyewe ukikubali, ukishakubali unaweza ukalirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwezi kumbuka, ndio maana hauwezi kumbuka kwa sababu nafasi iliondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Nafasi ilifanya nini? Iliondolewa. Last Sunday tulifunza vitu jambo tano zile shetani anakuibia ukiwa katika nyumba ya Mungu, si ndio? Si ndio? Mnakumbuka tu usingizi kwa sababu Karo alikuwa amelala. Ni ukweli? Hiyo ndio mnakumbuka, si ndio? Kwa sababu Karo alikuwa amelala. Eh? Dada Gladys anakumbuka ile tulisema mtu anaudhika, si ndio? Shetani anakuweka vitu mingi, anakuweka vitu mingi ndani yako ili usiconcentrate na kanisa, ili usiconcentrate na neno, ili usiconcentrate na mambo ya Mungu. Shetani anakuondoa, anakuletea hata njaa yenye hutaujua umetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Shetani akishaondoa nafasi ndani yako, nafasi ya kuhifadhi neno la Mungu, anaweka neno la dunia. Anaondoa nafasi ya neno, anaweka maneno. Kwa hivyo wewe mshene si shida, sababu nafasi ya neno iliondolewa. Wewe maneno si shida, kwa sababu nafasi ya neno iliondolewa ikawekwa maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Nafasi ya neno iliondolewa, ukawekwa maneno. Kuongelelea mtu si shinda, kutusi si shinda, kupigana si shinda, kwa sababu nafasi ya msamaha iliondolewa, nafasi ya unyenyekevu iliondolewa, ukawekwa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ukawekwa kiburi ndani yako. So kila wakati wewe ni kiburi, kila wakati ni kiburi. Ukiulizwa swali na mume wako kiburi, ukiulizwa swali na jirani kiburi. Watu wa kiburi wanaenda mbinguni? Nimewambia shetani alifanya mkutano akasema nini? Tutahakikisha hawajaenda mbinguni. Ni mbinu gani anatumia wasiende, tusiende mbinguni? Ni kutuivia vitu mzuri, anatuwekea vitu mbaya, anatoa roho safi, anaweka roho chafu ndani yako. Hasa kila mahali roho imechafuka. Anaondoa utu wema, anaweka utu mbaya. Kila mahali wewe ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa sababu hiyo imeondolewa, hiyo imeondolewa. Nafasi ya mambo mazuri imeondolewa, ikawekwa na nafasi ya mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi ya upendo kwa nyumba yenu imeondolewa, imewekwa hasira, imewekwa maukudhika, imewekwa kiburi. Sasa kila wakati hata mume wako akikuuliza swali ni kiburi tu, kwa sababu nafasi ya mambo mazuri iliondolewa. Ulikubali iondoke. Na ndio maana unasikianga mtu akiongea, mimi hakuna kitu anaweza niambia, mimi aniambie nini? Bwana Yesu asifiwe. Aniambie nini? Hiyo ni nafasi iliondolewa ikawekwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi ya mambo mazuri iliondolewa. Karo, tusomee.
Hiyo Matendo ya Mitume.
Kidogo tutafute. Haya, jambo la pili. Jambo la kwanza tumesema shetani anaondoa nini? Eh? Wapita. Nimesema tunasoma jambo tano zile shetani anaua ndani yako. Ya kwanza tumesema anaua nafasi ya eh? Hapana. Mambo mazuri ni kuongezea, tumeongezea neno. Nafasi ya neno la Mungu. Kama hakuna nafasi ya neno la Mungu, hata mambo mazuri hauna, hata kufikiria vizuri hauna, hata ukikosewa kidogo msamaha hauna. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuomba vizuri hakumo ndani yako, kwa sababu hiyo nafasi ikiondolewa, imeondolewa. Twende ya pili. Ya pili ni gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anaweka roho ya kukata tamaa, anakuondolea roho ya uvumilivu. Badala uombe na uvumilie, ukae mahali moja uombe Mungu ubarikiwe, anakuweka roho ya kukata tamaa. Unakuja hapa unakata tamaa, unaona hapa siwezi barikiwa, acha niende kwa Ng'ang'a. Unaenda kwa Ng'ang'a hakuna kubarikiwa, acha niende kwa Muiro. Unaenda kwa Muiro, acha niende kwa Kanyali. Unaenda kwa Nyali, kwa sababu shetani alikuweka roho ya kukata tamaa. Kila mahali ni kukata tamaa, kila mahali unakata tamaa. Hiyo maandiko tutaipata wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliwekwa roho ya kukata nini? Tamaa. Unakuja unaangalia, unasema shida yangu wewe siishia haka kwa haka kanisa. Hata mchungaji hana roho na uwezo wa kumaliza shida yangu. Mchungaji ndiye anamaliza shida zako ama ni Mungu? Sasa mchungaji ametoka wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Tuongee ukweli na tusimame na ukweli, tuende mbinguni na tubarikiwe. Tusiposimama na ukweli na tuhubiri ukweli na tufunze ukweli, hatutaenda mbinguni. Tutaenda kwa yule tulihubiri mambo yake. Na mimi siendi huko, mimi naenda mbinguni. Ndio maana nasema ukweli. Unichukie, Mungu anipende. Nimesema ya pili, anaondoa nafasi ya uvumilivu na ujasiri, anakuweka nafasi ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa. Kila mahali wewe unaona ni kama si kwako, hata kwa ndoa yako. Pale kwa ndoa yako unaona ni hizi yangu hii, huyu hata naweza muacha anytime. Bwana Yesu, kwanza akijaribu ongee leo naenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ikuwe ni wale sasa wale wa kudanganywa. Unajua kuna wale mtu anakudanganya na unakubali. Unakutana na mtu anakwambia, "Gladys, wewe ni mrembo. We si Baba Ndegera aliangukia." Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha Baba Ndegera uende akwambia, "Kwenda wewe, si uende. Ni nini unanisumbua?" Sasa utakumbuka. Hata unaweza mwambia, "Unajua kwa barabara kuna watu hata wananiambianga mimi ni mrembo, ndio unaonanga sina maana kwako." Eh? Anakuambia basi enda kwao, unachukua tunguo twako. Kumbe anakuanga na bibi. Hata hana mahali pa kukuweka, hata ka shopping hawezi akakufanyia, hata mtoto hawezi akakusomea. Unaanza tena kasimu. Aki, Baba Ndegera, unajua watoto wanataka kuongea na wewe. Sio Gladys, na zinapeana example. Unajua watoto, hebu ongea na watoto wewe. Unakaa aje uongei na watoto? Sasa unajua unatafuta uhusiano na watoto. Na mimi nakwambia siongei na wao. Kama siongei na wewe, siongei na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani alitoa roho ya uvumilivu, akawe kuweka roho ya kukata tamaa. Kila mahali unakata tamaa, kila mahali unakata tamaa, hivyo tu. Na unaangalia maisha, unauliza, "Hii maisha nitatoboa kweli ama nijiue?" Ushakata tamaa. Ama mimi nilikuwa nimekata tamaa mpaka nilikuwa nikufe. Mimi nimejiua na sikufi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani amekuweka roho ya kukata tamaa. Unatembea makanisa yote Nairobi, alafu unaanza kupigia wachungaji, mchungaji wako nyumbani, unaona hata ni kama ako afadhali na yeye sasa, hata anakumaliza zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata anakumaliza kabisa, kwa sababu shetani aliondoa nafasi ya uvumilivu, nafasi ya ujasiri, nafasi ya msimamo wako, akakuweka roho ya kukata tamaa. So kila mahali we ni kukata tu tamaa, kila mahali ni kukata tu tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda kwa hii kanisa ukikaa mwezi ya kwanza, mwezi wa pili, hai, hapana, unatoka. Huwezi barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwa ndoa, ukikaa kwa ndoa, unatoka. Huwezi barikiwa. Ukifanya mambo yako, bado unakata tamaa kwa mambo zako. Unaona hii hapana, hii haitanisaidia. Unakata tamaa. Ukipata rafiki, huyu ni hatakuwa rafiki mwema, unakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapewa mtoto, unauliza, "Sasa haka nitalea miaka ngapi? Nitaketi miaka ngapi kulea haka?" Unaanza kuambia baba mtoto, "Hebu andikia mtoto wako maid, mimi natafuta kazi." Mzee anakuuliza, "Ni nini unakosa?" "Hebu andikia mtoto maid." Hata hizo pesa za maid ni kama ngiri 7, ngiri 8. Na si umwambie akupatiange umulelee. Utaenda utafute kazi uandikwe ngiri 5, ngiri 6, maid akuje andikwe ngiri 10. Wewe ni mjinga wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maid, mzee akwambie, "Sawa, sawa, haina shida. Tafuta msichana." Unaenda unatafuta msichana, anakuja na unasikia wakiongea bei, wakiongea mshahara. Anamwambia, "Sasa hapa ni kupika, kufua nguo na kukaa na huyu mtoto." Msichana anasema, "Haya, hapa mzee ngiri 10." Anamwambia, "Sasa ngiri 10 haina shida, bora mtoto wangu akuwe sawa." Na anakuambia, "Basi enda utafute kazi." Unaamuka asubuhi enda Australia kutafuta kazi. Unaenda unapata kazi kwa Muhindi ya ngiri 8 na unalipa fare. Maid mwenye ako kwako Anakula mshahara kubwa kukuliko. Mimi hata nashangaga watu wanatumianga akili zao na wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakaa hapo na nona. Hey! Nyinyi mnasemanga mnakosea. Mimi niletewa shopping. Maziwa. Hey, suka nikiitisha kitu naletewa, kiatu naletewa, nguo naletewa. Mimi nanona nashindwa kutoka kwa hii nyumba. Nyinyi sijui mlitoka wapi. Sijui mlitoka pande gani. Tamaa ya bure. Unafanyiwa shopping, unawekwa maisha mzuri, kila kitu unapata, kila kitu kiko kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mzee ameenda kazi, umeenda mipango ya kando, au tosheki mwanadamu. Bwana Yesu, lakini unajua haijaanza saa hii. Musa aliwatoa Misri, walikuwa wanateswa huko na kutandikwa na kurepiwa. Musa akawatoa akawaleta jangwani, wakamwambia afadhali Misri tulikuwa tunakula malenge. Hawakumbuki viboko zile, hawakumbuki kazi wao. Ndio unaona vile ng'ombe inalima, si unaona vile ng'ombe inafurutanga, inaitwa aje? Kwetu inaitwa murao, ile ya kufuruta ikilima. Waisraeli walikuwa wanafuruta hiyo, si ng'ombe. Unawekelewa hiyo, unafuruta, na mwanajeshi ako hapo na kiboko nyounyo anakuwekelea, furuta, twende, furuta, lima, lima, twende. Vile unapiganga ng'ombe ndivyo unapigwa. Na wakifika jangwani, wakikosa chakula siku moja, wanaambia Musa, afadhali Misri tulikuwa tunakula malenge na zile viboko niki. Mimi unajua nasomanga hata kama si nyinyi naongelelea, ni watu, ni neno na ubiri na nilaiweka YouTube kila mtu asikie. Sasa inashindwa uzuri wa mwanadamu ni gani? Lakini unajua sasa hizo nafasi zote shetani aliondoa. Bwana Yesu asifiwe. Karoko unende. Rudia, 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 rudia hapo. Haujasoma, si ndio?
Soma.
Roho ya kukata tamaa. Kitabu ya Mhubiri 2 verse 20. Pastor Faith alikuwa ameanza kuandika hata na YouTube, andike huko. Kitabu ya Mhubiri 2 verse 20. Mambo ya mwanadamu ni ngumu. Hata Suleimani alisema ni ubatili mtupu. Sababu zile vitu mzuri mzuri za maana ziliondolewa ndani yako, wewe si mzuri. Ndio maana unaona wengine ni warembo, wamevaa vizuri, wanametameta kanjua, lakini roho ni chafu. Sababu vitu mzuri ziliondolewa ndani yake. Sasa huko juu ndio tunaona mtu ni mrembo, mzuri, ni msafi, lakini ndani, na hiyo ni mwili ya kuisha, lakini ndani kwa ule roho, kwa ile roho chafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hata mchungaji amevaa suti na tai ama amevaa kola, ametoka kuhubiri na alikuwa anasema Yesu ni Bwana. Sasa kutana na yeye mchokozi kidogo, utawekwa teke. Sababu vitu mzuri ziliondolewa ndani yenu, haziko. Shetani ameondoa ukweli akaweka uongo ndani yetu. Kazi yetu ni kudanganya tu. Hata watumishi wa Mungu tunawadanganya. Hata Mungu mwenyewe tunamdanganya. Kweli ama uongo? Si unadanganyanga kwa nyumba ya Mungu? Neno la Mungu linasema kanisa ni Yesu, si ndio? Na kama kanisa ni Yesu, umedanganya kwa Yesu. Umedanganya nani?
Yesu.
Wewe unafikiri umedanganya mchungaji juu ni mwanadamu mwenzako, lakini umedanganya Umepata Mhubiri 2 verse 20, soma kwa sauti.
Yesu.
Soma kwa sauti, Karo.
Nasoma kwa neema ya Bwana. Kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu
Kwa hivyo nikageuka kukata Kwa nini aligeuka kukata tamaa?
tamaa.
Kwa sababu nafasi ya uvumilivu na ujasiri iliondolewa, haiko
tena.
Ndio maana anakata Tamaa.
tamaa.
Soma.
Kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu niliyojishughulisha nayo.
Na sikiza, kwa hivyo nikaanza kukata tamaa juu ya kazi yangu ninayojishughulisha Ile biashara unafanya Karo, unakata tamaa.
nayo.
Unaona sasa hapa siwezi saidika. Si ndio? Sio wewe nasemea. Unaangalia, unaona hii chapati hainunuliwi, hii chai hainunuliwi, ni unaanza sasa kufikiria. Na shetani ameweka mtu tayari wa kukumaliza. Unaanza kufikiria nitafanya nini? Unaanza kujiuliza nitafanya nini? Ni nini nitaendeleza? Ni nini nitaendeleza? Mtu naye anakuja. Kimwanaume tu wale hawananga ndafu. Anakuja unasikia sasa, na wewe ni mrembo, unapika chapati mzuri. Chapati zako ni tamu. Si unaweza kuja unipikie kwangu kwa nyumba? Na wewe unamwambia eh. Utakuja lini? Nataka kukula chapati jioni. Si utakuja jioni unipikie? Eh. Sasa mzee wako naye amejua ndoa imeisha. Sasa unaona? Kwa sababu nafasi ya kufikiria hiyo mambo mzuri iliondolewa ndani yenu, haiko. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nafasi hiyo, nafasi hakuna. Shetani ashaenda nayo. Amekuweka roho ya kukata tamaa. Wewe ni kukata tu tamaa. Hata pastor akikuombea unauliza, sasa huyu ataniombea nibarikiwe? Nimekaa hapa sijawahi barikiwa. Wewe hujiulizi kwa nini sijawahi barikiwa? Wewe mnakata tu tamaa. Sasa unaacha hata unaanza kuangalia kanyumba kama haka ketu kameishaisha hivi. Naangalia kuna kingine kimejengwa. Una, hapa ndio kuna baraka, ndio maana wamejenga vizuri. Unaona wale wamama wanakaa hapo vyenye wanavaa. Unaenda hapo mwezi ya kwanza, tamaa. Umekata tamaa. Piga Yesu makofi mazuri. Na usituchukie. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Anakuweka roho ya hofu na wasiwasi. Anaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Anaondoa roho ya ujasiri. Nafasi ya ujasiri. Nafasi ya msimamo mzuri. Nafasi ya uamuzi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Anakuweka roho ya hofu na wasiwasi. Uoga yaani na wasiwasi. We kila wakati ni hofu. Unahofia. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wenye wanasemanga uoga na hofu ni kitu moja, lakini si kitu moja. Hofu ni tofauti na uoga. Si ndio, Karo? Uoga tu ni ile unaogopa tu, nikutane na mwendawazimu anitandike. Ninaogopa tu kukutana na mwizi, ninaogopa kukutana na mnyama mkali, hiyo ndio uoga. Lakini kuna hofu, ninahofia jambo fulani ifanyike. Anakuweka roho ya hofu na wasiwasi. Huwezi kula hata vizuri, huwezi kazi yako ni wasiwasi tu. Hofu. Anakuondoa, anaondoa ndani yako nafasi ile nzuri, anaweka ile mbaya. Na ndio maana unasikia maandiko inasema ya kwamba mtu alienda akapanda shamba yake mbegu nzuri, shetani naye akakuja akapanda mbegu mbaya. Anaondoa roho, nafasi ya uamuzi, roho ya uamuzi na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule unasemanga, mimi nimepata kanisa, nitasimama kwa hii kanisa mpaka nibarikiwe. Shetani anaondoa hiyo. Anaweka wasiwasi, kila saa ni wasiwasi, kila saa ni kurukaruka, kwa sababu ile mbegu njema iliondolewa ikapandwa mbaya. Kila wakati ni hofu. Wewe unahofia, kila wakati ni kuhofia, kila wakati ni kuhofia. Nahofia hii ndoa iishe.
Nahofia Baba Ndegera anifukuze. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila wakati wewe ni kuhofia tu. Hauna msimamo kwa sababu iliondolewa. Hauna msimamo ya kusema hii ni ndoa yangu, hapa sitoki. Sasa wewe kila wakati ni kuhofia, huenda naweza fukuzwa, huenda naweza fanyiwa hii, huenda naweza pelekwa. Shetani amekuweka wasiwasi na hofu, kila saa ni wasiwasi, wasiwasi. Nikienda huko pastor nitapata kazi kweli? Nikienda huko nitapata kibarua kweli? Wasiwasi tu. Ni ukweli ama ni uongo? Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli ama ni uongo? Ukisema ni uongo, ziko na maandiko tutasoma tuone. Shetani amewaweka vitu, amewaweka vitu, ameweka vitu mpaka zingine hazina mahali pa kuweka kwa sababu alijaza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusome kitabu ya Korintho. Korintho wa pili 11 verse 3. Roho ya hofu, kazi yako ni kuhofia tu, kuhofia tu, kuhofia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhofia tu, kazi yako tu ni hofu, wasiwasi, wasiwasi. Hata huna nafasi ya kuomba kwa sababu ya wasiwasi, kila wasiwasi. Hauna nafasi hata ya kukaa uombe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Korintho wa pili 11 verse 3. Twende mbio mbio, Karo.
Wakorintho wa pili mstari wa pili.
Mstari wa 3. Korintho wa pili, Korintho wa pili. Umefika Korintho wa pili?
Mstari wa 3.
Korintho wa pili 11 verse 3.
Mstari wa 11.
Korintho wa pili. Umefika Korintho wa pili? Haya, enda 11. Chapter 11 verse 3.
Kwa maana ikiwa
Na haijaanza hivyo. Korintho wa pili 11 verse 3.
Shetani.
Korintho wa pili 11 verse 3.
Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkaacha unyofu na usafi kwa Kristo.
Yeah.
Maana yeye ajaye akihubiri.
Achia hapo, achia hapo. Usafi kwa Kristo. Sikiza. Lakini anachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo, kwa usafi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Hawa kutumikia shetani ama kukubali mambo ya yule shetani, si aliondoa? Kwanza shetani alifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Shetani alifanya nini? Ha? Ama tuingie katika neno la Mungu. Kitabu ya Mwanzo, si ndio? Neno la Mungu linasema nini? Mungu akaumba kila kitu na akatengeneza vitu vyote, si ndio?
Yeah.
Akatengeneza bustani la Eden. Na ile bustani ilikuwa na miti mingi ya matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Ilikuwa garden, si ndio? Akawaambia, kuleni hizi vitu zingine zote huku, lakini matunda ya mti huu wa katikati msile. Ndivyo Yesu alikuwa amewaambia. Mungu, si Yesu, Mungu. Ndivyo Mungu alikuwa amewaambia. Eh? Nataka tuelewane vizuri. Kila mtu nataka anisikize. Masaa bado haijafika, hata haijafika saa 7. Bwana Yesu asifiwe. Hata shetani alimwambia nini?
Kwanza kuna mambo mawili hapo, kuna mambo ya Mungu na mambo ya shetani. Nataka kukuonyesha vile shetani anakuibia hizo nafasi, hizo roho, hizo nafasi anaziibia, zinatoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akawaambia Adamu na Hawa, msile matunda ya mti wa katikati. Aliwaambia sababu? Hakuwaambia sababu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba lakini Hawa, huyo mwanamke, akatoka akitembea tembea katika ile garden ama ile bustani, akakutana na nyoka ambao ni shetani. Nyoka akamuuliza, "We mama, eti muliambiwa nini?" Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, "Eti muliambiwa nini?" Akamwambia, "Tuliambiwa na Mungu tusile matunda ya mti wa katikati, hiyo ingine yote tukule." Akamwambia, "We ni mjinga. Msikule." Kwa nini alisema msikule? Akamwambia, "Sikiza, Mungu alijua mukikula mutajua mema na mabaya." Nyoka akachuna. Unajua yeye nyoka alikuwa anakula tu, hakukuwa na shida yeye kukula. Bwana Yesu asifiwe. Akachuna, akauma, akamwambia, "Uma usikie venye ni tamu." Mambo ya dunia ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu hawatakangi kukufa, wataka hii dunia. Mambo ya dunia ni tamu. Kausharati hapa, kambaa, kalodging. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unajienjoy huko, unapiga sherehe huko, unaingia huko kwa baa, unapiga sherehe, unatembea, unaambiwa uko smart, unaambiwa maneno ni tamu. Kwa hivyo mwanamke yule Hawa alisikia matunda ni tamu, kama vile mambo ya dunia ni tamu. Unajua ni mambo ya dunia alikula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo hayo mambo ya dunia yanakufanya unajua mema na mabaya. Unajua watu wazuri na wabaya, kwa sababu umetembea na wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Maandiko imesema nini? Nafasi ya 3 imesema, lakini achelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mukauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Kwa hivyo tunaambiwa tuachane na shetani, kwa sababu atatudanganya na ataondoa hizo vitu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa nafasi ya 4, Karo, twende. Kitabu ya Mwanzo inayo inasema, shetani anakunyang'anya muda wa kufikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magi, niangalie. Toa kichwa kwa ukuta. Toa kichwa kwa ukuta. Ehe, hivyo hivyo mami. Kaa hivyo. Jambo la 4. Shetani anakunyang'anya nafasi ya kufikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakunyang'anya nafasi?
Ya kufikiria.
Akikunyang'anya nafasi ya kufikiria, amekuweza ama hajakuweza?
Ameweza.
Eh? Anakunyang'anya muda. Muda. Tunaelewana muda ni nini? Si ndio? Muda ni? Eh? Eh? Muda ni nafasi, si ndio? Ni wakati, si ndio? Eh? Anakunyang'anya muda wa kufikiria. Hakuna kitu nafikiria ya maana. Kweli ama uongo? Shetani anakunyang'anya muda wa kufikiria, si ndio? Unafikirianga tu ukienda, ukitembea kwa barabara, mambo inakujia tu huko ukienda, hauna nafasi ya kuketi ufikirie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitembea tu kwa barabara, Kibarua imekosekana, umeanza kufikiria vitu zingine zile ziliwekwa na shetani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kufikiria vitu zingine. Shetani ya nne, shetani anakunyang'anya muda wa kufikiria. Karo, tusomee kitabu ya Mwanzo. Mwanzo 3:6 to 9. Kitabu ya Mwanzo chapter 3 verse 6 to 9. Haraka haraka.
Soma kwa uwezo wa Bwana. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi?
Yes, hapo. Umesikia vyenye shetani amewaibia? Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie. Nacho anapokuibia hizo vitu unarudiwa na aibu. Tunaelewana vizuri? Shetani anakuibia roho mzuri, roho safi, anaweka roho safi, roho chafu. Shetani anakuibia tabia mzuri, anakuweka tabia mbaya. So baada ya siku ama baada ya kutenda yale mambo utaanza kuona aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaanza kuona Aibu.
aibu.
Nataka nirudie tena kwa haraka haraka. Verse 6 inasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Lakini si Mungu alikuwa amewakataza? Eh? Mungu alikuwa amewakataza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini mnanyamaza? Si Mungu alikuwa amekataza wasikule hiyo mti ya matunda? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu aliwaambia nini? Msikule hiyo matunda ya hiyo mti wa katikati. Si ndio? Leo, hata leo wanadamu wanavunja sheria ya Mungu ama bado wanaendelea kutimiza? Wanavunja ama wanatimiza? Eh?
Wanakuja.
Wakivunja wanalaaniwa ama wanabarikiwa? Na tunajua hiyo na tunavunja, si ndio? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema siku ya saba ni siku ya Mungu. Si kuna watu wanavunja hiyo? Si kuna watu wanavunja? Wanabarikiwa ama wanalaaniwa? Siku ya sita ni yako, ya saba ni ya Mungu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita ni ya Mungu, ni zako. Mungu amekupea siku sita, eti moja. Eh? Masiku ngapi?
SDA.
Hatuwezi hukumu, hatuwezi hukumu, lakini sijawahi ona wamepumzika Friday, lakini wanaanzanga Friday saa 12 ndio wanaanzanga ndio inaanzanga, ndio sabato inaanzanga, si ndio? Islamu kanisa yao ni Friday. Seventh day ni Saturday, sisi ni Sunday. Na kuna zile vitu wanahesabingi. Unajua Muislamu anahesabingi wakati ule Yesu ako kwa mateso, ndiye anashangilia, si alishikwa Thursday, si ndio?
Alishikwa Thursday. Na ndio maana wanasherehekea kesho yake Friday kwa sababu yule ameshikwa. Lakini sisi tunafuata amri za Mungu kwa sababu Mungu alisema siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Shetani akiondoa hizo vitu ndani yako unabaki empty. Unabaki tupu. Bwana Yesu asifiwe. Karo, tuende. Mama, leo nimekuweza. Huyo shetani tamuondoa. Ataenda kwa jina la Yesu. Hata kusumbua tena in the name of Jesus. Utakuwa mhubiri ndiye asikusumbue. Utakuwa mhubiri ndiye asikusumbue, si ndio? Unajua mhubiri alalangi. Akilala kanisa yote imelala. Tuende ya tano na ndio ya mwisho. Shetani, ya tano inasema shetani anaondoa ile nafasi ya kung'ang'ana, anakuweka nafasi ya uvivu. Kila mahali wewe ni mvivu tu. Hata kuenda kanisa ni wewe ni mvivu. Hata kupikia bwana yako ni uvivu tu. Hata kazi yako ni uvivu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameondoa ile nafasi ya kusimama, ile nafasi ya kusema ninafanya kazi. Hii kazi ni yangu ninafanya. Amekuweka ile roho ya kusema, si ni yangu nitafanya nikitaka. Si njaa ni yangu nitapika nikitaka. Bwana Yesu asifiwe. Si watoto ni wangu nitawapikia nikitaka. Si mwanaume akitaka atajipikia. Bwana Yesu asifiwe. Amekuweka nafasi ama roho ya uvivu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati wewe ni mvivu. Kweli ama uongo? Eh? Kuna watu hata kufua nguo zao ni shida. Unapatana mtu nguo ni chafu na ako na nguo mingi. Sasa kama amevaa hiyo na naona ndio mzuri, zenye ameacha ni chafu kuliko juu amechagua chagua ile iko afadhali. Si ndio? Kuna watu wavivu. Na hii umepewa na nani? Karo, umepewa na nani? Roho ya uvivu, nafasi ya uvivu.
Shetani.
Umepewa na?
Shetani.
Akaondoa? Shetani ameondoa? Unajua kuna ule msimamo, si ndio? Kuna ule msimamo unasema mimi nasimama na hii kazi naifanya. Hii ni yangu nafanya nimalize, nifanye ile nimalize, sasa nipumzike kama nishamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini shetani amekuweka roho ya kusema nitafanya tu. Hiyo nayo inaachilia umasikini kwako. Shetani akikuweka uvivu amekuweza kwa sababu ashaweka umasikini kwako. Si ndio? Kama mtu ni mvivu ni tajiri. Eh? Kuna tajiri analalanga? Kama kuna mtu ako na nafasi ya kulala na kutulia na kupumzika na kukula ni masikini. Ni masikini. Saa hii mimi nikitoka hapa juu ya umasikini, tena nikula kiugali kikubwa. Na nitoe viatu niwekelee juu ya kiti hapo. Saa hii tajiri ametembelea manyumba, ako huko kwa manyumba akiangalia vile manyumba ziko. Kama kuna mtu amehama, anatoa hiyo hesabu. Sema sasa hii nyumba napatanga ngiri 100, hii mwezi nitapata ngiri 90. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umetulia pale tu ukifikiria mahali utatoa ngiri 3 ulipe nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kwenda kulala unaingia kwa bedi unalala. Na unaamuka tu ukitaka. Si ni kweli?
Na ukitaka kwenda kupiga piga moshene kwa rafiki yako, kwa jirani, unaenda unaingia, mnapiga piga moshene, unarudi tu, hakuna mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mambo, kwa sababu shetani aliondoa nafasi ya kufikiria ndani yako, kufikiria vitu za maana, kufikiria vitu mzuri, kufikiria vitu zitakusaidia, mambo yatakusaidia, mambo yatakuendeleza, mambo yatakuinua, mambo yatainua familia yako, mambo yatainua watoto wako, mambo yatainua nyumba yako. Shetani alikudanganya, alikunyang'anya, ukabaki hivyo. Ndio maana sasa uko na hiyo nafasi, ushanyang'anywa, hauna, imeenda. Ndio maana watoto wengine wanakuwa wezi wakiwa wadogo. Mtoto akiwa primary ameiba simu na anatumianga na hujui, na ako na line na hujui, alichukuanga kitambulisho yako kitambo na akaregister line. Sasa wewe ukienda pale kwa Safaricom kuregister, unaambiwa, "Hey, mzee, umefikisha, umechukua laini tano, huwezi unaweza kuuliza ikachukuliwa na nani?" Unaweza nionyesha hizo line ni gani? Unaambiwa 0722, 0723, 0724, 0724, 0725, 0726. Unasema mimi niko na mbili. 0722 na 0721 ni zangu, hizo zingine ni za nani? Naambiwa mzee, sasa ni ID yako imeregister. Mpaka unaanza kuuliza kwani Safaricom wamekaa aje? Msichana wako, kijana wako wako na simu na wako primary na huzioni. Akifika tu kwa nyumba tu hivi, kamezimwa, kamewekwa kwa bagi ya vitabu, anaweka kwa room. Masaa ya kulala ikifika, anaenda anatoa kasimu, anawakisha, anaanza kuchati na marafiki zake. Unasema watoto wangu hawajui hata kutumia simu, hata wananga, hata hawajawahi, hata siwapeangi. Na wakati ule wewe, chunga, wakati ule umeshindwa kujua kitu kwa simu, ndio utaita, "Ndege kuja. Hebu nitolee picha ya babako hapa." Hujui mahali iko na yeye anajua, amejulia wapi na simu ni yako. Tumia akili. Amejulia wapi? Mahali umeweka picha. Eti na hawagusangi simu yangu. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani aliondoa mambo mzuri, akakubakishia yale mbaya, na ndio maana tunaishi vibaya, sababu nafasi ya mambo mzuri iliondolewa, nafasi ya mambo ya furaha iliondolewa, nafasi ya mambo ya kufuraha iliondolewa. Hiyo nafasi hauna. Bwana asifiwe. Sasa nafasi yenye uko nayo ni ya kukasirika tu peke yake kwa hiyo nyumba. Hiyo ndio nafasi shetani alikubakishia. Kelele, kutusiana, kuambiana maneno na kukasirika. Kwa sababu ni mambo ya maneno mazuri hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Jua imewaka sana sana.
Mama Ndegera, rudi kwa neno, hatuko kwa jua. Jua imewaka aje? Eti jua. Jesus Christ. Jua imewaka. Bwana Yesu, mpigie makofi. Imefanya mchangamke. Umesikia makofi yenyewe ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani alikunyang'anya vitu mingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nyumba ya Mungu, shetani amekunyang'anya nguvu. Hauna nguvu, uko kwa nyumba ya Mungu, hauna nguvu. Tunaimba, "Ainuliwe Bwana wa mabwana." Mtu akianza kurukia Mungu, anarukia Mungu, akikufikia, unamuondokea, unaenda kwa ukuta. Ndio yule anaruka, hawezi kuja kwa ukuta. Ndio ataruka aje akiwa kwa ukuta? Lazima ajipee nini? Nafasi ndio aweze kuruka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ama unaudhika, unatoka nje na unachukua kiti yako, unatoka nayo huko nje.
Unachukua, unatoa simu, unaanza kuchat. Ah, wakimaliza nitaingia. Sasa nashindwa, wewe ulikujia nini kwa nyumba ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nyumba ya Mungu ni mahali pa kuchangamkia kila kitu, kila jambo tunachangamkia. Lakini hatuwezi kwa sababu hizo nafasi ziliibiwa na shetani na hujataka kurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Karo ya tano imesema aje? Uvivu.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku utakayokula matunda ya mti huo.
Karo, tuko hapo, tulitoka hapo. Tuko, hiyo ni ilikuwa ya nne, si ndio? Hiyo mwanzo, si ndio? Haya, twende Mithali. Kitabu ya Mithali. Hata kwake mtu hawezi kaa vizuri kwa sababu shetani aliondoa mambo mazuri ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee anakuja na anakuja kujipikia, hujapika kwa sababu shetani aliondoa hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanadamu. Kitabu ya Mithali, Karo. Mithali 19 verse 15. Proverbs 19 verse 15. Karo, tusomee mbio mbio kwa sauti tu, please.
Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa.
Haya, umesikia? Kazi ya mvivu ni? Karo, rudia tena.
Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa.
Nafsi yake mvivu itaona atakula nini kama ni mvivu? Nafsi yake mvivu itaona njaa. Kwa hivyo utakaa kwa sababu shetani aliweka ndani ya. Kwa hivyo umasikini mingi imeletwa na shetani na hutaki kukubali, na ukikubali inaondoka, unakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hutaki kukubali. Tusomee tena Mithali 19 verse 15.
Uvivu
Sikilate sisikiza.
Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa.
Uvivu Baada ya uvivu ni
Njaa.
Hapana.
Usingizi mzito.
Yes. Baada ya kuwa mvivu ni Si ni kulala?
Usingizi.
Kwa sababu umejiachilia, hata ukitembea unatembea tu hivi. Ukiingia kwa nyumba, kwa nyumba iko cool. Unaanguka hapo kwa kiti. Si ni kulala? Unalala, unafuruta usingizi kabisa. Watoto wanatoka shule. Mama, kwani hakuna chakula? Sasa ndio unaenda kwa jirani. Ama tu mtoto sasa juu hakuna otherwise watatoka waende kwa marafiki zao. Si ndio? Wale wametoka nao shule juu wao, mama yako lala. Aliwachangamkia akatengeneza kaugali hata kama hakana mboga kako hapo. Ametengeneza kadubia hapo. Sasa watoto wakikuja watakata ile ugali, atatoka na kiugali ameshika hivi. Toka na kiugali ameshika hivi anakikula. Sasa hata wale wengine wale wanakula ugali bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nakuja napata ni ugali ina mboga. Wengine wanaweka maji chumvi wanaanza kukula. Haya, nakata kiugali kikubwa natoka nakyo. Wale watoto wa majirani. Naambia, mimi nimeona sikuli mboga, unajua amepika mboga tamu sana. Nimeona sikuli hiyo. Usiku nimekula nyama, saa hii nimepata ni nyama tunakula nayo ugali. Naambia bwana, si ndio kuja na hiyo nyama yako utupe. Naambia hapana, sipeani, nitakula usiku. Nimepata nyama zimepikwa na siku anataka nyama, ndio maana nakula hivi. Niko sawa tu nikiwa hivi. Kumbe haina mboga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu limesema nini? Baada ya uvivu ni usingizi mzito, na baada ya usingizi mzito ni njaa. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo?
Kweli.
Na tajiri anajua hivyo, ndio maana tumesema halalangi. Lakini dawa ni nini? Dawa ni kuchangamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya uvivu ni usingizi mzito, baada ya usingizi mzito ni njaa. Kweli ama uongo? Si ni njaa? Yeah. Njaa. Haya, tuende kwa ingine. Shetani. Mwenda ya sita, malizia hapo. Ni nini ingine ya maana shetani anaondoa ndani yako? Eh? Ni nini ingine ya maana shetani anaondoa ndani yako? Eh? Nisikize vizuri. Ukarimu. Ukarimu. Ukarimu ni? Magini niambie. Ukarimu. Ukarimu. Kukaribishana, kukaribisha mtu ni ukarimu. Mtu anakuja, unampea kakiti, unamwambia haki, keti hapo mgeni wangu. Sawa sawa. Hata kama una chakula unakuja na tumaji unampea, eh? Unatengeneza kakitu kwa sababu yake, kachai kwa sababu yake. Ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Pale kazini hauna kiburi, ukarimu. Kila mahali we ni mkarimu. Shetani aliondoa. Ndio maana unapika kaugali na kasamaki unaficha. Ukisikia na jirani anakuja unaficha. Na ndanako unafunikia. Na anapiga mlango na anagofisha mlango, alafu sasa unarudi haraka haraka. Na hutaki aingie, unasimama kwa mlango. Ah, sasa ulikuwa unataka aje? Aki mimi hata nilikuwa nimelala, hata narudi kulala. Ama unamwambia, ah, hata nilikuwa natoka, hebu nilikuwa tuende. Nilikuwa natoka, na unatoka ukifika pale chini ya stair. Hebu tutaonana, hebu nirudie kitu fulani, unarudi unafunga kanyumba, unachukua kaugali kako na tumayai. Unaanza kukula. Kwa sababu shetani aliondoa ukarimu ndani yako. Na ndio maana hauna baraka.
Aki walai. Si uongo.
Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli.
100%.
Ameondoa ukarimu ndani yako. Hauna ukarimu kabisa. Unapata unakoroga tule Wakikuyu wanaitanga tumukorogo, tu pancake. Unajua Magia anapenda pancake. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitamnunulia unga ya pancake. Wakikuyu wanapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapata unakoroga koroga, akiwa nje anasikia kaharufu kazuri. Sababu unajua kale kamkorogo kamechanganywa kangano na tumayai.
Maziwa.
Unaona? Sasa unakakaranga na una mali unatuwekelea kachai, ushatayarisha kachai kako pale. Sasa unapika tu. Mtu akiwa nje tu anasikia tu kaharufu kama yai. Lakini all of a sudden mlango kubisha, umezima ngazi. Na umesimama hapo kwa mlango. Maana kuna mama mwingine alienda kwa mama rafiki yake. Alikuwa tu na uto tu, alikuwa amepika kakuku. Kwenda akabisha mlango, akamuuliza nini? Bwana yangu ako. Utakuja baadaye akitoka aki. Sasa hatuwezi ongea akiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia.
Bwana yangu ako haki, tutaongea, si tutaongea baadaye. Akamwambia haki, mimi hata sikuwa na mambo mengi, nilikuwa nakwambia unipee maji mtungi moja, halafu
Kumbe amekutia
nitayashie watoto chakula haraka haraka, nitaenda kukuchotea haki. Kaambia sawa, chukua, hata hawezi mnyima.
Sauti inapungua.
Hata ndio hizo nimepanga hapo, chukua hiyo ya blaki.
Chukua moja.
Enda.
Hata usirudishe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa baadaye akaonea bwana yake hapo na kuku mbili zimetolewa manyoya, zimekufa, zimetengenezwa, ameshika hivi mbili. Naye alikuwa amenunua kakuota. Sasa ulimnyima kakuota, amekuja na mbili. Ukarimu. Shetani aliondoa nafasi ya ukarimu ndani yako, akaweka uchoyo. Wewe ni mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema ukweli.
Pastor, hiyo kitu hakiko kwa kila mtu.
Niende mbinguni. Usikize nikwambie, na mke wangu anajua. Mimi naweza nyima mtoto wangu lakini nipee mgeni, na anajua, muulize. Na mimi kwangu ukiniwekea chakula kama hujawekea mgeni siwezi ikula, nitampatia nikuaibishe.
Pastor, unajua pesa zingine haki wengine si ya kupenda.
Si shetani aliwaondolea hiyo?
Si ya kupenda.
Si ya kupenda, ndio shetani aliondoa ukarimu ndani yako akaweka uchoyo. Ndio maana si ya kupenda, iko ndani yako, si ni kweli? Kwa hivyo si ati hata unataka. Sasa ukimpea kale kama kadogo, umkatie kadogo na kaugali kadogo, umekufa kesho.
Hapana.
Hiyo dakika utakufa. Hata usipokula ushibe, hata usipokula ushibe ukule kiasi utakufa. Hey. Mimi kwangu ukiniwekea chakula kama hujawekea mgeni na ako hapo, siwezi ikula, nampatianga.
Haki pastor. Umenunua kanyama kamia pastor, kamia siku hizi ni pisi kama ile. Sasa pastor, mgeni akigonga pale haki sitabidi tu ufunike pastor haki.
Unapea moja, unakula moja, unapea degila moja.
Sikiza, sikiza mami. Sikiza, sikiza. Elia akaambia mwanamke mjane, hako kaunga kandogo uko nako, enda upike kamukate unipee. Akamwambia ni kadogo, akamwambia ako kandogo, pika tukule. Mama akamwambia acha nipike tukule, haina shida. Akaenda akapika kale kamukate, kale kaunga kakaisha, akapika tumikate tungapi?
Tutatu.
Ile unga ilipika mikate ngapi?
Tatu.
Tumikate tutatu. Kake, ka Elia na kamtoto wake. Kaunga kakaisha. Bwana Yesu asifiwe. Elia akakula akambariki, kile kindoo kikajaa unga. So unasema kanyama kamia. Tuwezi peana kanyama kamia. Mimi nakupea kote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mimi hata sijui pesa yenye nafanyanga nayo shopping natokanga wapi. Bwana Yesu. Kuna msichana alinipigia simu Saudi B, aliwahi tutembelea hapa. Akaniambia pastor, nimejifungua. Nikasikiza venye anaongea nikaambia bibi yangu huyu ni kama ako na njaa yake. Chukua hiyo nini chakula yenye iko tumpelekee. Ikakuwa hakuna, na nilikuwa nimefinyilia kapesa kidogo hapa. Tukaenda Naivas tukamlia unga 4 na nikaweka pikipiki mafuta ya 200 tukampelekea South B. Na hakuna kitu nimeipata kwake. Muulize kwa kanyumba kenye tulimpata, hata tulimhurumia. Ile mvua ilinyesha, hii mwezi ikianza kuna mvua ilinyesha hapa. Si ndio? Kuna mvua ilinyesha. Kanyumba kaliingia maji mpaka kwa kitanda yenye kuna kamtoto. Kamtoto ni tarehe 4. Tarehe 4 ni lini? Ni Tuesday. Si Tuesday ndio katamaliza mwezi. Na maji imejaa, amesimama na kamtoto kwa maji hivi. Juu maji imemfika hapa, ameweka kamtoto hapa, amesimama nako kwa maji. Alafu niambie nitawahi kosa chakula? Mimi siwezi. Mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mjane akapea Elia kamkate kamoja, akapata unga ya kukula mwaka moja na nusu. Sababu wewe ni kanyama ka 100.
Huwezi pea mtu kapisi kamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie, wakati mmoja nilitoka Nairobi. Nilikuwa peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa nimeleta familia Nairobi, nilikuwa peke yangu. So nikatoka hapa nikaenda home kwa pamoja. Sasa huko nyama za huko kwetu ni tamu. Unajua nyama zinakuwa tamu kulingana na ile chakula ng'ombe inakula. Sasa huko ni dhara, hii nini mandizi ya mandizi. So nilitaka sana kukula, nikaenda nikapikiwa kanyama kanusu. Sikuwa na pesa, ni jioni. Nikachemshiwa kanyama kanusu. Sasa nikakaa hapo kukakula na nikaitisha chapati, nikasema nikakula na chapati, nikaitisha chapati mbili. Sasa nikikula kale kanyama, kuna jamaa alikuja. Jamaa ameshika key ya gari. Lakini amevaa wana, ako na overall. Kaniambia, "Hey, ni aje bwana? Nimewahi kuona wapi?" Kachukua tu nyama, kaanza kukula. Nikamwambia, "Kula uchiusa, hata usiogope, hizi ni vitu zitaisha tu saa hii." Akachukua kichapati kimoja, nikabaki na moja. Na ilikuwa supper. Lakini sikumkataza. Nimwambia kula. Wengine anakuchukua kakamoja unasema, "Waiter, kuja hapa waiter. Huyu alipe hii." Mbona silipi hii? Mpaka ule mtu anasukumwa nje akipigwa. Ati amekuja kusumbua customer. Kula iishe tuende hata tukufe. Akakula. Mtu sikuwa na pesa, nimenunua kanusu, ningekula hata kilo. Akakula haraka. Akatoka maliza. Nikaitisha maji, akaniambia, "Usinawe. Hebu leta ile nyama yangu." Kumbe alikuwa ameorder nyama, alikuwa ananipima. Alikuwa ameorder nyama kilo 2. Na walikuwa wametoka kwa shamba kubeba mahindi na lori. Sasa wale walikuwa nao kuja kukula hii nyama, wao wameingia kwa pombe. Sasa yeye ndiye amekuja kwa nyama peke yake. Kaniambia tukule, vijana wameenda huko kukunywa, tukule hii nyama kilo ngapi? Hatukumaliza. Akaniambia, "Sasa mimi siwezi enda na hii kwa nyumba. Mama ataniambia sasa nilikula wapi bwana. We funga." Nikafunga karibu kilo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikaweka kwangu. Na nimeshiba. Asubuhi nikaamkia kuendea chapati. Nikachemsha ile nyama nikakula. Kama nilimnyima. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Wakati mmoja tukiwa wadogo nyumbani, si tulikuwa na umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Mamangu, mimi nilikuwa mgonjwa nikiwa mdogo, nilikuwa mgonjwa. Ni miaka 30 something imeisha, nakupea story ya kama Maggie hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. 30 something years. Sasa mama, kulikuwa na mayai mbili. Kulikuwa na kakuku ka mama kadogo. Kalikuwa kanazaa kamayai kanatoshana hivi. Sasa imezaa tumayai tungapi? Sasa mimi ni mgonjwa, nimeshindwa kukula na hakuna hata hiyo chakula ya kupembelezwa nikule. Sasa kuna mzee mwingine walikuwanga huko kwetu. Akakuja akapata tule tumayai nimekarangiwa na nimewekewa, ninakula. Bwana Yesu asifiwe. Unashika vizuri? Akakuja akakata nusu, akakula. Kukula, nikasikia nisikie vibaya. Nikasikia vibaya kama mtoto. Kasema hata hii kaka kamebakisha sikuli, kamayai na mtoto mdogo tena ushago na ni hiyo wakati. Lakini mamangu akaniambia, "Kula." Akauliza yule mzee, "Hey, sasa sisi hatuna kitu tunaweza hata kupea ya kukula hapa." Akasema, "Sasa mimi unajua nilikuwa na njaa, nimekula mayai ya mtoto. Aki kwa sababu huyu mtoto, hebu tuende. Una chakula?" Akamwambia, "Hapana." Akamwambia, "Juu ya mayai ya huyu mtoto nimekula juu ya njaa. Hebu kuja tuende." Wakaenda kwake, akampea mahindi gunia. Mama akaita rafiki yake amsaidie kubeba asikuje kwa nyumba. Gunia mzima ya kilo 100. Ya 100 kg. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa unasema kanyama kamii huwezi pea mtu. Mi tunakula tu. Mi naweza nyima mtoto wangu, lakini mgeni siwezi mnyima. Kuna yule naweza nyima. Mtu amenizoea. Bwana Yesu asifiwe. Kama umenizoea. Unajua kuna wale wa kuzoea. Si ndio? Na nimesikia njaa, ama ni vile nataja nyama. Twende tumalizie hapo.